Baba Levo amemjibu Nuh Mziwanda kupitia posti ambayo alikuwa ameandika kule Instagram, ambapo hiyo posti Nuh Mziwanda jinsi alivyoandika, aliandika hivi. Alisema kwamba leo nilipaswa kuachia wimbo, ila mashabiki wangu na mnaonipenda mimi nitoke nilipo, naomba tumtag Diamond Platnumz tupate sauti. Akaendelea kusema kwamba wimbo upo ila mchawi ni kolabo ya kupushi wimbo, please naomba tusimame pamoja. Umeelewa? Sasa alichokuja kukijibu, amini kwamba alichokuja kukijibu Baba Levo mara baada ya hii posti kupostiwa na Nuh Mziwanda ambayo anajaribu kuomba kolabo public kwenye upande wa Instagram. Sasa Baba Levo alikuja kwenye comment section pale ya kwenye page ya Nuh Mziwanda akamjibu akamwambia hivi, hiyo sio njia sahihi, huwezi kuota kolabo kwa njia hii. Akasema Diamond Platnumz anatumia pesa nyingi sana kulifanya jina lake likae pale alipo. Sasa tumia heshima, mfuate ofisini, ongea naye. Diamond kila siku anaenda ofisini, nenda ongea naye vizuri, weka naye mipango sawa, atakuelewa. Sasa hii ndio namna jinsi Baba Levo alivyomjibu amini kwamba nani Nuh Mziwanda kupitia posti ambayo alikuwa amejaribu kuipost kuomba kwamba watu wamsaidie kumtag Diamond ili kuweza kupata kolabo, na akasema kwamba tayari wimbo upo ila mchawi ni kolabo. Sasa Baba Levo akaja akamwambia kwamba Diamond huwa hatoi kolabo kwa njia hiyo kwa sababu jina lake anatumia pesa nyingi kulitengeneza jina lake ama brand yake ili kuwa kubwa mpaka hapo lilipofikia. Sasa cha kufanya yeye ni kwamba inabidi aende ofisini, amini kwamba pale Wasafi, kwa sababu kila siku yuko ofisini, aende pale kwa ajili ya mazungumzo, ampe mipango yake Diamond ili wajue wanafanyaje juu ya hiyo kolabo. Kwamba hiyo njia ambayo aliitumia Nuh Mziwanda kupost ya kuomba kolabo kwenye upande wa Instagram na kuomba baadhi ya mashabiki kuweza kumtag Diamond ili aweze kukubali kufanyia kolabo, kwa upande wa Baba Levo ameona kwamba sio njia sahihi ya kuomba kolabo ya kufanya na Diamond Platnumz kutokana na ukubwa ambao anao Diamond Platnumz. Sasa hebu tuambie wewe unakuwa na mtazamo gani juu ya hii post? Endelea kuangalia Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.